Na mtazamaji, huenda taarifa hizi zikaweza kugusa wengi wenu, hasa wale ambao ni wafuasi na wapenzi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na shabiki wakubwa wake Raila Odinga. Taarifa za hivi punde zimefichua jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kumcheza Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 huku akimsaidia William Ruto chini ya maji bila Wakenya kuweza kufahamu hilo. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, gazeti la Taifa Leo siku ya leo limeweza kufichua siri nzito nyingi ambazo zilikuwa zimejificha, huku heading hiyo tayari ikiandika Raila alivyochezwa. Kabla tuingie ndani zaidi katika taarifa hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla tuendelee. Baada ya kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushindwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka wa 2022, mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino awali alitumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kusema kuwa Raila Odinga alichezwa kwa muda mrefu, lakini Wakenya hawakuweza kumwamini. Watu wengi walikashifu kauli yake wakisema kuwa timu inayoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa mwaminifu katika kukabidhi urais kwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Raila Odinga pekee ili Daktari Ruto kuibuka mshindi. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Mutahi Ngunyi hatimaye ameweza kufichua siri kubwa na kuthibitisha kile ambacho Mheshimiwa Babu Owino aliona baada tu ya uchaguzi mkuu kwamba Raila alihusishwa kisiasa katika mzozo wa muda mrefu. Profesa Ngunyi amefichua kuwa maafisa wakuu serikalini waliofaa kumsaidia Bwana Odinga kushinda urais walimhadaa licha ya kuwa na mitambo ya kiserikali na yote yaliyohitajika. Waliotakiwa kutoa taarifa za kijasusi walipuuzwa kimakusudi kwa kuwa hawakujua jinsi ya kumpigia debe Raila Amolo Odinga. Picha kwa madhumuni ya vielelezo kutoka kwa Taifa Leo, Rais wa zamani Uhuru Kenyatta, Raphael Tuju na Raila Odinga, ilinukuliwa kuwa kuna uwezekano kwamba maafisa wakuu wa serikali katika serikali ya aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta walimchezea vibaya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, kama ilivyoweza kutafsiriwa kutoka gazeti hilo la Kiswahili la Taifa Leo, kama inavyoonyesha kwenye skrini yako, ikiandika heading Raila alivyochezwa uchaguzi. Imefichuka kuwa huenda maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta walimcheza kiongozi wa Azimio la Umoja Bwana Raila Odinga kwamba wangemsaidia kutumia nguvu ya serikali kushinda urais kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga taarifa hizi zake Mutahi Ngunyi ambazo zimeweza kusambazwa na gazeti la Taifa Leo? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.